Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kukushukuru sana kwa kazi kubwa unayoendelea kuifanya ya kuleta maendeleo kwa wananchi katika mikoa mbalimbali, lakini na ushuhuda ukiwepo katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Rais, wazee tangia juzi walikuwa wanajipanga kuona kwamba viwe viwavyo, lakini tufanye hii kazi, lakini kuwepo. Na kwa kweli ratiba imepangwa vizuri, mambo yote ambayo yamepangwa yatakuwa vizuri. Walikuwa wanaeleza suala la majengo haya unayojenga, wanasema kauli nyingine zinazosemwa hawasemi wao, wako watu wanajaribu kuwasemelea, lakini kwa wao wanakushukuru sana sana sana, na wanakuombea Mwenyezi Mungu akujalie uzima na afya njema, akupe uwezo uweze kufanya mema na mazuri na makubwa. Mheshimiwa Rais, hapa ametaja katibu mkuu kwamba wanafunzi ambao watasoma pale ni 1890. Maana yake kila darasa litakuwa na wanafunzi 45. Nataka nikuthibitishie kwamba skuli ya Konde hapa awali walikuwa wanasoma mikondo mitatu, na walikuwa wengine hawakai madarasani, walikuwa wako nje ya miti. Wako watu walisoma hapa. Kwa hiyo hili ambalo umelifanya Mheshimiwa ni kielelezo cha kuwakomboa wananchi wanyonge ambao umekuwa ukiwatetea siku hadi siku, na hili wao wenyewe wameridhika. Na kama hili ambalo linaendelea ni ile kukuthamanisha kwa mzee wetu Mwalimu Thabit kutoa eneo bure kwa kukuweza kukukabidhi wewe uweze kuleta maendeleo katika eneo lile. Mheshimiwa, tunamshukuru sana mzee wetu Mwalimu Thabit kwa hili ambalo amelifanya, lakini pia niseme kwamba kulingana na afya yake hakuweza kufika hapa, lakini tumesema kwamba tukiondoka tutaonana naye basi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni kubwa sana na ni jambo ambalo kinadharia, ni jambo ambalo ni la kihistoria, halijawahi kufanywa na watu, na hawa ambao wanafanya ni sababu kwamba wanakuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya mengine ambayo Mheshimiwa unaendelea nayo, niseme juzi tulipokuwa tumekaa kikao, walikuwa wanauliza barabara yetu ya Msuka vipi na ya Makangale. Mheshimiwa, majibu yapo, wakandarasi tayari walishakwenda kupima na tayari wameendelea na michoro. Barabara hii imo katika orodha ya barabara za kimkakati zitakazojengwa. Kwa hiyo hili niwaambie wananchi kwamba hakuna tatizo. Mheshimiwa anaendelea na utaratibu na Wizara ya Mawasiliano tayari ilishakuja kutoa maelekezo. Lakini kwa upande mwingine, Mheshimiwa, sisi tukutakie kila laheri kwa kutimiza miaka 4 ndani ya awamu ya 8 kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Hii inadhihirisha watu waisome namba. Mheshimiwa, hili ambalo umelifanya la kutimiza miaka 4, ulikuwa unazungumza kwa ndugu yangu Idrisa kwamba miradi iliyofanyika yote hii ni cha mtoto 20, 20, 24, 20, 25, kuna miradi mingi zaidi. Hili Mheshimiwa, tukupongeze sana, tukupongeze sana kwa sababu mambo ya msingi yatakuwa yamekamilika na mahitaji ya lazima kwa wananchi yatakuwa yamefikiwa. Hii maana yake ni kuonyesha kwamba wewe ni kiongozi mahiri unayewajali watu, unayewajali wanyonge.
Mheshimiwa, akitokea mtu akisema kwamba ndani ya Zanzibar tuna matatizo makubwa, huyo mtu lazima tumfikirie ni mtu wa aina gani, kwa sababu yote unayoyafanya unayafanya kwa maslahi mapana ya taifa kwa ajili ya wananchi hao. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana wananchi wa Konde, lakini tunakushukuru sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Mungu akubariki sana, uweze kuendelea na yale ambayo umeyapanga, na sisi wasaidizi wako tunakuahidi tutakuunga mkono kwa 100%.
Mimi naendelea kuwaambia, kama mlishaniita Hussein Mabati, mkaniita Hussein Magorofa, mkaniita Hussein Mabarabara, mkaniita sasa hivi mtaniita Hussein Stadium. Bado.
Mmesikia mwenyewe anavyosema. Sasa mtamwita Hussein gani? Hussein Maendeleo. Hussein gani? Hussein gani? Maendeleo ye! Maendeleo safi! Dr. Hussein oye! Lakini mheshimiwa, pia nisiwe mwizi wa fadhila. Nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kuendelea kusaidia, kwa sababu yeye ni mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Amekuwa na yeye akifika katika mkoa wetu kutuelekeza na kusimamia mambo mbalimbali ikiwemo miradi hii. Lakini nimshukuru sana ndugu yangu Lela Mohamed Musa kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, na sisi tunasema kwamba tuko naye, hatutomwacha mkono. Mwenyezi Mungu amsimamie yeye na timu yako kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Mheshimiwa anastahili na anafanya kazi nzuri. Kama kuna watu ambao mimi kila siku nasema ningeambiwa nitie basi na huyu mama ningemtilia maksi 100. Ingawa kwa walimu tunaambiwa kwamba lazima kutatokea dosari ya spelling au kutakuwa na kitu ambacho kakiwacha, lakini kwa kweli ana deserve, amefanya kazi nzuri mheshimiwa. Lakini washukuru viongozi wenzangu wote, mmefanya kazi kubwa, kwa sababu leo mheshimiwa anakwenda kutimiza miaka 4, lakini miaka 4 ya maendeleo. Haya, asanteni sana. Nakushukuru sana mheshimiwa.